Yangu Sofia Simba. Sisi tumetoka kwa sababu hatutaki kuwa sehemu ya uamuzi wa kamati kuu. Lile kosa kubwa, kwa sababu kwa desturi kwenye kamati kuu kuna uamuzi huu. Ndio maana hata mimi nilipokuwa kwenye kamati kuu, lugha inayotumika kwa kauli moja kamati kuu, hata kama mle ndani kuna watu wanasema kwa kauli moja kamati kuu inapendekeza kwa halmashauri kuu. Haya, imeenda imeenda, pa pa pa, mkutano mkuu, Magufuli ndio rais wetu, anaingia kwenye uchaguzi. Wananchi wakawa wanasema bana, ni kama vile wananchi walikuwa wameshaichoka CCM, yani wameichoka CCM, hata watu wakitembea na nguo za chama wanazomewa. Watu wakawa wanasema hawa watu wa CCM hawa, yani hawa, huyu Magufuli ni mzuri, lakini CCM baba ni wabaya. Kwa hiyo unajua watambadilisha huyu Magufuli. Tukaenda kwenye uchaguzi, angalia kilichotokea ambacho hichi kitu muhimu sana kukinota wakati mwingine. Aliyekwenda kumuuza Magufuli kwa mara ya kwanza Jangwani alikuwa mzee Warioba. Sijui mnakumbuka vizuri. Sasa huku ndani ziko stori nyingi sana kuhusu nani alisema Magufuli awe rais, msipumbazike. Ulikuwepo utaratibu na mzee Mkapa ameplay part kubwa sana, hayupo leo, lakini ndani ya CCM tunajua. Mimi haya maneno ya Magufuli nimeyajua way before kutoka kwa mzee Warioba. Sasa naambia mzee Warioba atakuwa kaambiwa nani wakati ule? Maana sisi tulikuwa tunaonekana tunapinga serikali kwenye msimamo wa katiba. Sisi tulikuwa na msimamo tofauti, serikali ilikuwa na msimamo mwingine. Kwa sidhani kama wakati huo huo alikuwa kiongozi wa serikali angeweza kuwa na urafiki na Warioba, alikuwa na bishara naye, wazungumze naye atakuwa mgombea. Ni lazima alichokijua Warioba hakikuwa kimetokana na uelewa wa aliyekuwa mwenyekiti wa chama na rais wakati huo mpaka walipoingia kwenye vikao. Chama kikafanya regime change 2015, kikajiweka kipya kipya kabisa. Mgombea anazungumza mambo unasema huyu CCM au mpinzani ndani ya CCM? Anazungumza mambo unasema ye, hiyo CCM inayokuja ni moto. Tumeingia kwenye uchaguzi, Magufuli akapata ngapi? 58%, lowest in the history ya nchi yetu. Nataka kuambia tena, mnakumbuka kama tuko darasani, 58% hazikuwa za John Pombe Joseph Magufuli. 58% zilikuwa za CCM, serikali iliyopita katika 2010 mpaka 2015 na viongozi wake wa serikali ndio walipewa 58% kwa kazi walioifanya kutoka 2010 mpaka mwaka 2015. John Pombe Joseph Magufuli ameingia madarakani ana deni kama aliloingia nalo Mkapa. No wonder Mkapa na Magufuli walikuwa na bondi fulani kama mliofuatilia vizuri, bondi fulani. Wamekwenda wamekwenda wamekwenda, na hapo yako mambo yalijitokeza wakati Magufuli anaongoza kutoka 2015 mpaka 2020. Hii story tutaweza kuifanya kwa sehemu leo. Watu wengi walimwekea vigingi, kumpangia michongo hapa, kumtengenezea fitina huku, kumtengenezea fitina huku, kumtengenezea fitina huku. Siku moja haya maneno nayasema, waliokuwepo tulikuwa kwenye mkutano wa vijana wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, Idi Nyundo Temeke. Niko katikati ya kutoa darasa, rais anapiga simu, wewe uko wapi? Nikasema niko kwenye mkutano wa vijana hapa Idi Nyundo Temeke. Akasema njoo sasa hivi. Nikamwambia wale vijana, jamani, samahani, nimeitwa mara moja na ni lazima niende sasa hivi, mnisamee, naomba baada ya hapa nimuendelee. Nimekimbia mpaka Ikulu. Ikulu moja kwa moja nasubiriwa annex. Annex ni nyumba ya rais ndani ya Ikulu. Nimeenda pale. Ehe, haya. Kina Msigwa walikuwepo, msio na wasiwasi. Haya anayasema ni yale ambayo naweza kuyatamka na sio siri. Msigwa na timu yake yote wasaidizi pale Ikulu walikuwepo. Tumeingia annex, tumeingia ndani. Wametolewa wote wale jamaa, kina Msigwa na wenzake nje. Tumebaki mimi na ndugu Magufuli. Kanisimulia maneno ya namna ambavyo anahujumiwa, anatengenezewa maneno ya uongo. Kipindi kile wameanza kutengeneza kusema, bwana mmoja anasema, bwana akatoa hoja, ilikuwa si bungeni, anasema rais, tuongeze miaka kutoka 5 mpaka iwe 7. Yani tutoke miaka 5 mpaka 7. Sasa unajua mara nyingi kuna kwenye CCM kama mtu anaongea ugundue haya maneno yanaweza kuwa ya kwake au katumwa. Kwa kipindi kile Sasa huyu ananiambia mimi bwana sijamtuma, lakini wanataka kutengeneza mazingira kuonesha mimi ndiye nataka kutengeneza hivi vitu, lakini si kweli. Akasimulia yule ndugu Magufuli vitu vingi, nikaona huyu bwana mbona sasa na mtihani mkubwa hivyo. Tumemaliza, wakina Msigwa wamekuja, nikatoka pale pale nje nikafanya mazungumzo yaliyokwenda kwenye habari jioni, nikamwambia Watanzania, rais ameniambia leo hana mpango wa kuongeza muda wake wa kukaa madarakani. Kwenye Chama cha Mapinduzi, kama ukifanya kazi nzuri ndani ya muhula wako wa kwanza, unaweza kupewa nafasi nyingine kwenye muhula wa pili. Chama kinaweza kukupa, sio automatic. Katiba inasema unaweza kugombea vipindi viwili, lakini hiyo ni subject to kukubalika kwako ndani ya chama kutokana na kazi ambayo umefanya na kutokana na wakati. Mwaka 2000 sio mwaka wa regime change. Kama rais kafanya kazi nzuri, hakuna mazingira tofauti, anaendelea. 2005 ni mwaka wa regime change. Mwaka 2010, na hapo chama kimepata mtikisiko mkubwa. Mtakumbuka mwaka 2010 hata mchakato wa kwenda kugombea ulikuwa nje ya chama kabisa. Wana CCM wenzangu, tumweke Mungu mbele, mtakubaliana mimi. Nani walisambaza fomu za mgombea mwaka 2010? Nani? Kama haikuwa familia ya mgombea? Au hichi ni kitu nakosea kusema? Ninazungumza kama mwanataaluma leo hii wa mambo haya mbalimbali ya nchi yetu, political economy na vitu kama hivi. Na natumia uhuru wangu wa kuzungumza ili kufanya tuwe na mjadala kabla hatujaingia kwenye uchaguzi unakuja. Na kama watu watashupaza shingo tu kwa sababu wanataka lao jambo, basi tujue hawa wameamua, ili na sisi tuamue vinginevyo. Kwa hiyo nikawaambia Watanzania, hana huo mpango. Ule muda amekubaliwa wa kikatiba ni vipindi viwili, lakini chama ndio kitaamua apewe muhula wa pili au la. Ilipofika 2020 tumezungumza kazi. Kwa kweli nyinyi Watanzania ni mashuhuda, yako mambo hayakupata kuwepo hapa Tanzania, yalifanyika vizuri sana. Nani waliyafanya? Aliyafanya John Pombe Joseph Magufuli na Mama Samia Suluhu Hassan kwa pamoja, mmoja rais, mwingine msaidizi wake mkuu, makamu wa rais. Tukatangaza fomu, mimi ndo nilitangaza, sikutangaza fomu moja. Nilisema ratiba ya kuchukua fomu itakuwa hii, wanaotaka fomu watakuja, watakwenda, na baada ya hapo mchakato utaendelea. Wana CCM huwa wakikuheshimu kwenye ngazi hii ya urais wanaweza wasijitokeze, lakini si kwamba mimi nilikuwepo, kwamba watu watanyimwa fomu wakija, ni uongo mtupu. Huku chini mara nyingi ukisikia mtu mgombea peke yake, nongwa katengeneza huyo mazingira.